Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawakaribisha sana ndugu zangu nyote mlioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Mnaendelea kufuatilia na kupata masomo ndani ya chaneli hii ya Dr. Sebuse, na kuomba ikiwa ni mgeni mara ya kwanza kutembelea chaneli hii, na kuomba subscribe, like na comment, kuendelea kupata vyombo, kuendelea kupata vitu adimu hivi vitakavyokusaidia katika maisha yako. Leo nimekuletea tarasimu ya mahaba, tarasimu nzito, tarasimu kubwa, tarasimu yenye nguvu ya kumuita na kumrejesha mpenzi wako aliondoka na karudi haraka sana ndani ya siku mbili. Tarasimu nzito kwelikweli. Hiki ni chombo kwelikweli, hiki ni chuma kwa yule ambaye anateswa na mahaba, analia kwa ajili ya mahaba, anashindwa kula, anashindwa kulala kwa ajili ya mahaba, ameondokewa na mpenzi wake. Mpenzi wake kaondoka naye, kitanda anakiona kikubwa hata kama kitanda ni kidogo. Usiku anaona mrefu kwa sababu anakuwa ni mtu mwenye mawazo na kumkumbuka mpenzi wake. Ikiwa wewe unateseka na mahaba, umehangaika, umetumia kila aina ya njia, kila mahala umekwenda kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa tatizo lako, lakini imekuwa ni mtihani. Sasa nimekuletea chuma hiki. Hiki ni chuma utakapokitumia chuma hiki na ukakiandika katika masaa yake na ukaandika majina ya yule ambaye unamhitaji na majina yako, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndani ya siku mbili mtu wako atakuwa amerudi. Andika tarasimu hiyo katika masaa mazuri, tumia masaa ya kamari, tumia mustara na zuhra. Tumia masaa hayo, hata utaridi unaweza ukamtumia, sio mbaya. Basi tumia katika hayo masaa, tumia zuhura, tumia utaridi, tumia kamari na mustara. Utaandika tarasimu hiyo ya mahaba katika karatasi nyeupe. Tumia zafarani nyekundu, ama unaweza ukatumia kalamu ya wino mwekundu, ama unaweza ukatumia makapeni nyekundu. Utaandika tarasimu hiyo katika karatasi, utaandika karatasi hiyo katika karatasi, kisha andika majina unayohitajia, yale majina ambayo unamhitaji. Mfano hapa nimeandika jina la yule unayemtaka. Mfano wewe umeondokewa na mumeo, hapa utaandika majina yake, alafu hapa chini utaandika jina lako. Ikiwa wewe ni mwanamume umeondokewa na mkeo, basi hapa utaandika majina ya mke wako, hapa utaandika majina yako. Baada ya kuandika hivyo, utachoma katika moto mkali, lakini hakikisha unaweka buhuri nzito. Buhuri zake ni chumvi ya mawe pamoja na filfil. Weka filfil, chumvi ya mawe, alafu utakuwa unachoma kwa manuizi ya kumrejesha mpenzi wako. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu haitochukua siku mbili, mpenzi wako atakuwa amerudi akiwa mtii na mwenye mahaba mazito. Ikiwa unahitaji tiba uko ndani ya nchi ama uko nje ya nchi, unahitaji dawa na unahitaji zikufikie dawa hizo, basi wasiliana nami kwa namba zangu zinazoonekana hapo 0684150612 ama 0765840681, ama unaweza ukanipigia kwa namba ya Tigo hii namba, lakini pia inapatikana WhatsApp 0657929022, na kuomba usubscribe, like na comment ili kuendelea kujifunza na kupata masomo mbalimbali. Wassalamu alaikum warahmatullahi.